Katibu katika Wizara ya Mafunzo ya Kiufundi Esther Muoria ametoa wito kwa taasisi za kiufundi zibuni mtaala wa masomo ya kiufundi kwa ushirikiano na washikadau wengine ili kuwezesha wanaofuzu kupata ajira kwa urahisi.
TVET institutions should endeavor to develop strong academia public-private partnerships and train with the industry and for the industry. Such a board will propel the industry to identify the market gaps. Then TVET institutions will fill through competent training and development of competency-based education and training courses to meet the market demands.
Akiongea jijini Mombasa wakati wa kuanzishwa kwa masomo ya mazoezi ya kazi yaliyofadhiliwa na kampuni ya Isuzu East Africa na taasisi ya kiufundi ya Pwani, Muoria alisema ni muhimu kwa vijana kukumbatia teknolojia ili nchi hii iweze kushindana kikamilifu na mataifa ya kigeni.
We are no longer training, we are no longer educating, we are skilling our youth. We want people who know something, not people who have a certificate. It's not important now in the world of work that we are in today just to have the many certificates, like I have all the certificates from the university. It's not enough. We need people who can be able to do something and be able to work on something so that they can be able to earn a living.
Katibu huyo alitoa wito kwa taasisi za kiufundi zichukulie majukumu yao kwa uzito unaohitajika kwa kuwatoa wanafunzi wanaohitimu na ujuzi mkubwa ili kuwawezesha kupata ajira kwa urahisi.
We want to have an opportunity where our students can have a certificate that is even international. We cannot afford to be local anymore.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Isuzu East Africa Rita Kavache alisema ushirikiano huo utasaidia katika kuziba pengo kati ya elimu ya kawaida na ile ya kiufundi ambayo huhitajika sana katika karakana za kutengeneza magari.
We want them to be able to do the work like immediately and help us to generate the necessary revenues. So this partnership is one way of making us bridge the gap between the time we need to process and prepare these students to be ready. Why are we not partnering today, informing your curriculum so that you are up to date in terms of the changing environment, technology and all that, to be able to support our businesses.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.